Wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa ni Onana, Kramo, lakini pia ametambulishwa mlinzi Fondou kutoka kwenye kikosi cha Coton Sport. Usajili huu wa Simba ambao umefanya DOMINICK SALAMBA, malengo makubwa ni kuhakikisha wanashinda mataji yote ya ndani msimu unaokuja, lakini kufanya vizuri kimataifa. Tuanzie hapa katika huu usajili ambao umefanyika, takwimu za hao wachezaji misimu ya nyuma iliyopita, unaona wanakwenda kuisaidia Simba msimu ujao?
Kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri huko walikotoka, wamekuwa na takwimu nzuri. Ukimwangalia mtu kama Onana, kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya Rwanda kiko wazi, ameondoka pale akiwa ni top kwa maana ya ufungaji, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji bora katika ligi ya Rwanda. Ukija kumwangalia mtu kama Kramo, unaweza kufahamu kile ambacho amekifanya katika ile ligi ya Ivory Coast na timu yake ile ya ASEC ambacho anaweza kukifanya. Ukija kumwangalia huyu Malone, mlinzi wa Coton Sport, ambacho amekuwa akifanya, ni miongoni mwa walinzi bora kwa siku za karibuni. Kwa hiyo watu wote wamewachukua, tunasema wamechukua cream player, watu ambao ni wale ambao ni super, ambao wanakuja sio kuja kusubiri, unakuja kuweza kuja kuwatumia kwenye kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kwa maana ya kusajili, kwa maana ya kuangalia ubora wao, wote wako bora, lakini kuna utofauti kati ya kuwa bora kwenye ligi moja na timu nyingine na kwenda kwenye ligi nyingine pia. Tunamzungumzia Aziz Ki wa msimu uliopita kule kutokea kule kwenye timu hiyo ya ASEC, ubora ambao alikuwa nao hajaweza kufikia hata nusu ya kile ambacho alikuwa kwenye timu ya Yanga. Lakini pia unamzungumzia hata Musonda, kasi ambayo alikuwa nayo kule Zambia, alivyokuja hapa bado hajatengeneza ule uwiano, kwa sababu kuna vitu vingi vinakwenda kuchangia mafanikio ya mchezaji kwenye timu na katika ligi husika. Kwa hiyo wana kazi ya kwenda kuyafanya yale mafanikio ambayo waliyapata kule kuja kuyatani kwa haraka. Na bahati mbaya zaidi, hizi timu kubwa hazina muda wa kusubiri. Simba, Yanga ni timu ambazo ukifika wanataka uonyeshe kile ambacho kilikufanya wakusajili. Kama kwako ulikotoka ulikuwa na goli 16, goli 17, basi ukija huko wanataka uone unafunga 16 na kuendelea. Kinyume na hapo, kama utakuwa na moyo mdogo ni rahisi kuweza kutoka kwenye mchezo. Kwa hiyo naamini hilo nalifahamu, ni timu ambazo zimekuwa zina pressure, timu ambazo zinakuwa zinataka mafanikio wakati wote. Kwa hiyo wana kazi ya kuja kuprove, lakini kazi kubwa zaidi ipo kwa mwalimu Robertinho ili kuweza kuwabadilisha kwa haraka waweze kukopa na kile ambacho anacho na pia kwenda kuisaidia Simba ipate mafanikio ambayo watu wengi wamekuwa wakitarajia.
Alichukuliwa Michael Sarpong ambaye alikuwa ni top scorer wa ligi ya Uganda, akaja Tanzania, Rwanda, akaja Tanzania akafail.
Rwanda.
Alichukuliwa Juma Balinya ambaye alikuwa ni ligi mfungaji bora ligi kuu ya Uganda, akaja hapa amefeli.
Uganda.
Lakini alichukuliwa Fiston Mayele ambaye alikuwa ni kawaida sana, amekuja hapa amefanikiwa. Ni kama kuchukua watu ambao wameshafanya vizuri, wakishakuja kwenye ligi ya Tanzania wanashindwa kuendeleza ule moto ambao wametoka nako walikokuwepo.
Kwanza ligi tofauti. Cha kwanza kama nimekwambia, ukiangalia kwa maana ya ushindani kwenye ligi ya Rwanda, ligi ya ndani Uganda, Kenya, huwezi kucompare ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji ambaye alikuwa bora sana Uganda, Kenya na Rwanda, Burundi hapa Uganda, wakati mwingine anaweza asikupe kitu kile kile kwa sababu ya mazingira ya kiushindani yako tofauti kati hizo nchi na Tanzania. Sana leo hii mchukue mfungaji leo sasa wa Poland au Ireland au Norway, alafu mpeleke Uingereza, ukategemea akupe kitu kile kile ambacho alikuwa anakifanya kwa ligi labda ya Norway au sehemu nyingine, ni ngumu kwa sababu ya mazingira ya kiushindani. Kwa hiyo hilo nalo inakuwa ni factor moja. Lakini jambo la pili, unakwenda kwenye timu gani? Unaona, unakuja kwenye timu ambazo kama nilivyokuambia, hizi timu ni timu zenye pressure kubwa. Wao wanataka kwenye mechi ya kwanza tu waweze kuona kile ambacho ulikuwa unakifanya kule bila kuangalia ulikuwa unafanya katika mazingira gani. Lakini kitu kingine, watu wanaokuzunguka kule, ulikuwa unacheza katika staili gani, ulikuwa na watu namna gani, ulikuwa unafunga mazingira gani, na huku nako unakutana na watu gani. Wakati mwingine mtu anakuwa kwenye timu, yeye ndio kila kitu, ndo anamaliza, lakini kwenye timu nyingine unakwenda wewe sio mfalme wa timu, na kuna watu wengine ambao wana ufalme wao. Tunajua kama ni Yanga, Simba, amekuja Musonda Yanga, amekutana pale kuna mfalme mmoja Fiston Kalala Mayele, kwa hiyo namtakia yeye aanze kusubiri, yani option yoyote ya kufunga ya kwanza ni lazima afunge Kalala Mayele, ndio mashabiki wa Yanga watafurahi. So unaelewa sijui. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa pili. Kwa wakati mwingine ile hali ya kujiamini inakwenda inapungua pia, lakini na malengo na mahesabu ya timu yanakuwa yashamwangalia mtu mwingine. The same to Simba, kuna watu ambao wako pale ambao wenyewe ndio kama ndio ni mafadha kwenye timu ambao tayari wamedominate katika hizo nafasi. Kwa hiyo unapokuja sio rahisi uweze kupenetrate tu na kuja kuwa king, una kazi ya kufanya. Kwa hiyo kama utakuwa hauna uvumilivu, kama utakuwa hauna subira na ukaanza kuendana na maneno ya nje na pressure, ni rahisi kuweza kupotea. Tofauti na mtu ambaye utakuwa umemtoa kwenye ligi kubwa, ligi ambayo ina rhythm kubwa, mashabiki wako wengi na pressure kubwa, akija hapa anaona kitu cha kawaida, anaweza kukop na kuperform. Kwa hiyo kubwa ambacho kinawasumbua, ligi ambazo wanakuwa wametoka zinakuwa zina pressure ndogo compare ligi ya Tanzania ambayo kimsingi watu wamekuwa na pressure kubwa na kutaka matokeo ya haraka kuliko kuangalia uhalisia kwa wakati husika.
DOMINICK SALAMBA, kikosi cha Simba walinzi wa pembeni upande wa kulia yupo Shomari Kapombe, yuko Israel Mwenda jana ameongezwa David Kameta Duchu, lakini upande wa kushoto yupo Shabalala peke yake. Gadiel Michael ameshapewa mkono wa kwa heri. Nataka tujaribu kuingia kwenye kichwa cha viongozi wa Simba, tujaribu kuingia kwenye vichwa vya makocha wa Simba. Maana yake ni nini? Upande wa kulia watu watatu ambao wanaenda kuleta ushindani pale, upande wa kushoto yuko Mohamed Hussein Shabalala peke yake.
Kwanza kama nilivyozungumza, muda bado, yaani muda wa usajili hujafungwa. Kwa hiyo nafikiri pengine wapo kwenye mchakato. Tunaweza tukazungumza leo, kesho asubuhi ukasikia wametangaza mtu kwa nafasi ya kushoto. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo nafikiri wao ni timu ambayo ina watu wataalamu ambao wanafanya critical analysis na assessment kubwa katika msimu mzima uliopita na kuweza kujua mapungufu ya msingi yapo kwenye maeneo gani. Kuna wakati mwalimu anaweza sajili mtu kwa namba hiyo akiwa tayari anajua kwamba timu hii nimekaa nayo, nani anaweza kuja kufanya majukumu ambayo mengine alikuwa anafanya. Mfano Yanga, Bwana Shomari tulikuwa tunajua anacheza wapi? Anacheza nani kulia, lakini kuna wakati ametumika kushoto, kuna wakati mtu kama nani Dickson Job amecheza kulia, kuna wakati nani winga ambao alikuwa anamzungumzia Faidi Musa, Bangala pia. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu anaweza kawa ashajua okay, katika wale nilionao pengine kwa huyu Israeli au kwa huyu Duchu namchukua mimi, baadaye kwenda kumtumia kulia, nitakwenda kumtumia wapi? Kushoto. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kusubiri mwalimu atakuwa na majibu mazuri kwamba kwa nini mpaka sasa kwenye upande mmoja amechukua watoto. Lakini binafsi nikiangalia, nafikiri pia ukiangalia hata afya ya Kapombe amekuwa bado haipo kwenye wakati mzuri, amekuwa na majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo ni vema uweze kumuongezea mtu mwingine. Kuna wakati anaweza akapata, atuombei, tunaombea acheze, anaweza akapata majeraha ya muda mrefu, alafu una Israel Patrick peke yake au una mtu mwingine kuweza kufanya recovery, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo pengine wakaamua kuongeza mtu ambaye anaweza kuja kupush, ingawaje naamini pia Duchu wanaweza kwenda kubadilisha majukumu akatumia kwa mazingira mengine kuweza kusaidia timu na kuwa na msaada kwenye klabu ya Simba.
Moja ya eneo ambalo lilisemekana kuisumbua Simba msimu uliopita ni kukosa typical defensive midfield. Msimu huu kwa wakati wa usajili hatujaona pia mtu wakiingiza yule mtu ambaye ana asili ya kiungo mkabaji. Hatuwezi tukaona tena Simba wakasumbuka kwenye eneo hilo msimu unaokuja kama hawatoleta mtu.
Bado wakati upo, bado wakati upo, na mpira wa kisasa hauangalii mtu, unaangalia mfumo. Unaweza kawa uone typical sawa midfielder kwa maana ya defending midfielder au holding midfielder wa nyuma, lakini mwalimu akawa anaona watu watatu ambao wanaweza wakasaidia kutibu tatizo la kiungo cha ukabaji. Yeye ndo anajua. Kwa hiyo sasa hizi tunaangalia zaidi mifumo, hatuangalii uwezo wa mtu mmoja mmoja. Ukichukua Man City ukaanza kumwangalia mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo wake, ukakompea wachezaji ambao wako Liverpool na sehemu nyingine, wachezaji wengi wa Man City ni wa kawaida. Lakini wakiingia pale kwa Pep Guardiola akatengeneza shape yake, inakuwa ni timu bora duniani kwa sasa. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna wakati saizi tufikia hatua hatuangalii zaidi nani anasimama wapi, tunaangalia partnership. Unaweza ukamchukua Mdhamiru, ukamchukua na Kanuti, ukawaweka pale juu, ukamweka mtu mwingine, wakaenda kuzima madhaifu yote ambayo yalikuwepo, na ukaona Simba imekuwa na kiungo solid na ngumu kuliko timu nyingine. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu anaweza akaitwist timu na kuweza kuchezesha, kimsingi tu wao ndo wanajua kwamba ataingia na safari hii, na kuangalia Robertinho ndio anakwenda kuianza ligi inayokuja akiwa kama yeye. Msimu uliopita amekuta katikati, kwa wakati mwingine ukimpa lawama akamwambia nilikuwa sasa cha kufanya kwa sababu nimekuta timu ambayo ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni vigumu kuweza kuongeza vitu vipya. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao anakwenda kuiandaa timu, kwa tegemea kwenda kuona mabadiliko makubwa kiuchumi katika msimu unaokuja kwenye klabu ya Simba.
Leo tulizungumza na Robertinho, moja ya vitu ambavyo alisema hakupendekeza majina kusajiliwa kwenye kikosi cha Simba, ila alipendekeza position.
Ya, na ndio ilivyokuwa.
Nahitaji mtu kwenye defending, nahitaji mtu kwenye midfield, nahitaji mtu kwenye attacking. Unadhani yuko sawa na hiki ambacho amekizungumza leo?
Na ndio mara nyingi mwalimu anaweza akapendekeza mtu, wakati mwingine anaweza akapendekeza maeneo, na akipendekeza kwenye maeneo ni lazima apendekeze na sifa kwamba nitahitaji nipate mtu ambaye atakuwa na sifa 1, 2, 3, 4, 5 katika eneo fulani na eneo fulani. Kwa hiyo ni jukumu la benchi la ufundi pamoja na viongozi kuweza kutafuta hao watu. Wakati mwingine anaweza kama mpendekeza mtu ambaye gharama yake ni kubwa, lakini mnaangalia option kama mkikosa mtu namna hii, basi walau baada ya kuwa na hizi tabia sita, basi walau awe na tano.
Au mmekosa wewe tabia nne. Ndio kazi ya walimu. Ingawa wakati mwingine anaweza akawa na nafasi ya kuweza kusema pengine fulani au kwa sababu wakati mwingi wao wanakuwa wanaangalia timu yao inavyocheza na sio kuangalia timu pinzani mtu mmoja mmoja ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo muda mwingi mchezaji anakuwa na concentrate kuangalia madhaifu na strengths za timu yake. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi wengine ndio kuna scouting department ipo, kuna viongozi wengine ambao wanaweza kufanya kazi za kuweza kuona watu wengine ambao wanaweza kuisaidia timu katika misimu inayokuja.
Kaka, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia ndugu yangu.